Pupu, unaizungumziaje ishu ya Zuchu Imbeju Masterclass?
Mimi nadhani Zuchu Imbeju Masterclass imefeli kwenye content wise. Maudhui, kitu gani ambacho wasanii chipukizi waliotokea pale wameenda kulishwa? Tumesikia experience zaidi kuliko professionalism, kuliko music experts. Mimi nilikuwa nategemea tusipate story ambazo kila siku tunakutana nazo kwenye mitandao, na hata Diamond Platnumz hakutakiwa kuwa ndo main character ile siku. Story za Diamond ni story za kimtandao ambazo tumeshazisikia tayari. Watu wameshare experience zaidi ya kuapply utaalamu wa muziki. Biashara ya muziki inaendeshwaje? Kuna vitu vingi vya kuzungumza.
Walitakiwa wafanye nini?
So ndo nakuja hapo. Mimi mawazo yangu nilikuwa nategemea kuwasikia music experts zaidi wakizungumza kwenye eneo la branding strategies, entertainment law, masuala ya kisheria, kuna mambo ya kisheria. Huyu msanii ambaye tunamzungumza pale ama mnazungumza naye, kabla ya kuingia kwenye biashara hiyo ya muziki, anapaswa kuzingatia vitu gani ili awe salama kwenye wakati kazi zake pengine zinapokuwa ziko published kwenye digital platform na maeneo mengine, issue za copyrights. Lakini vile vile tumeona juzi hapa mfano Marioo ngoma yake ile ya Unanichekesha imepigwa kwenye movie na Paramount ile Marekani kubwa. Kuna kitu kinaitwa synchronization license ambazo zinatoka internationally. Hawa wasanii wadogo ambao mmewaita hapo, mnawaandaa vipi kuhakikisha hivi vitu vinakuwa solved? Synchronization license inafanya kazi once unapokuwa umejisajili kwenye hizo taasisi kubwa za kimataifa, miraba yako wewe inaingia ingiaje? Wanajua hiyo? S2kizzy anakuja pale anazungumza kuhusu issue ya ukitaka kutoa hit wewe rekodi tu ngoma, tengeneza, sikiliza sauti yako ya ndani. Obviously ni vitu vya kawaida ambavyo hata mimi niliwahi kufanya naye interview na akaniambia. Kwa hiyo mimi sikutegemea kusikia tena vitu ambavyo tumevisikia kila siku kwenye social media, vingine vya udaku vinaenda pale kuzungumzwa kwenye masterclass ambayo tulitakiwa tupate elimu zaidi. Kwa hiyo for instance East Africa kuna watu wengi, ma expert wengi, na ma expert sio lazima awe star, awe maarufu. Mtaalamu wa muziki anaweza sio maarufu lakini ana elimu kubwa. Kwa hiyo atuelezee kwenye maeneo hayo ambayo tayari nimekwisha kuyaambia. Lakini sasa hivi Dylan, focus ya Tanzania ni international zaidi, nje. Kwa hiyo nilitegemea pengine wange haya hata baadhi ya wataalamu wa muziki kutoka nje ya mataifa ya Tanzania, tuwapate watu kutoka Kenya, tuwapate watu kutoka Nigeria ambao wangekuja sasa kutuambia strategically wanawezaje wasanii wa Tanzania kutengeneza ngoma zikaenda nje, sio experience ambayo hata sisi wenyewe hapa experience inatushinda. Kila siku Diamond anahangaika kwenda kimataifa, lakini bado hajafika kama ambavyo sisi tunatarajia kufika. Kwa hiyo ilikuwa kama vile sasa nyie wasanii wachanga njoeni waoneni mastaa na watu wakajibu mambo yao. Umeelewa? Which is wrong. Kwa hiyo
So Imbeju imefeli.
Kwenye content wise imefeli. Kwenye eneo la kurasimisha muziki, na nilizungumza kuwa biashara kubwa, wameweza. Unajua benki kama ya CRDB ni moja kati ya taasisi kubwa wazazi wengi wana ndoto nayo. So Zuchu kuaminiwa kwenye benki ile inatoa mwanya kwa wazazi wengine kuamini kwamba okay, kumbe mziki ni biashara. Watoto wao hawaruhusu. Kwa hiyo hapo wameweza kufanikiwa na kuonesha ukubwa wa namna ambavyo jamaa strategically kwenye kuyafikia malengo makubwa ya kimuziki wanafanya, ila content wise wametuchezea hawa wasanii wadogo. Walichoondoka nacho hapo ni kwamba bana, ukiwa star hutakiwi kujibu watu ovyo ovyo, which is kitu ni cha kawaida kinaeleweka, na Diamond kila siku anaizungumza. Kwa hiyo tutakiwa tupate vitu vipya kwenye panelist, tuone wanasheria wanazungumza kuhusu sheria, mziki unasemaje, unapochukua labda mtu anapotumia kazi yako unalipwa kiasi gani, wewe msanii mchanga, ni vitu gani vya kuzingatia exactly ili uweze kufikia ndoto zako kubwa. Diamond, S2kizzy wanatakiwaje kushare mawazo yao ya kwa namna gani experience ya waje kushare experience yao ni kwa namna gani wao wameweza kuwa on top of the game na sio kuwa main character kama ambavyo tumeshuhudia hapo.
Una kitu.
Asante sana mkubwa.